Pale Zambia.
Hali za vijana ziko sawa sana, wachezaji wetu wote wako katika hali nzuri na kikosi kinaondoka Dar es Salaam kesho saa 5 asubuhi kuelekea Ndola, Zambia. Kwa hiyo mabegi watapanga kuanzia usiku wa leo, na lakini leo ni zamu ya mashabiki ambao wanaondoka saa 1 usiku kuelekea Ndola, Zambia.
Ni mabasi mangapi ambayo sasa official yanaondoka yakiwa na mashabiki?
Kutoka makao makuu Simba Sports Club tumeratibu mabasi mawili makubwa ambayo yanaondoka leo hii majira ya saa 1 usiku, lakini wenzetu tawi la kamati ya roho mbaya wenyewe wanaondoka leo hii saa 7 kamili mchana. Kwa hiyo kutoka Dar es Salaam ni mabasi matatu, kwa maana mawili makubwa na dogo moja, ambao ndo tutakuwa safarini kwenda kumgegedua Power Dynamos.
Na wako wengine ambao pia wataunga tela pale Tunduma ama Mbeya pale.
Ya kuna watu kutoka Mafinga Town, kutoka Iringa na wenyewe wataunga tela. Kuna watu kutoka Mbeya mjini na wenyewe wataunga tela, na mwisho watakuwa ni watu wa Tunduma pale na wenyewe wataunga tela kuingia Ndola. Yaani Ndola tunaingia kama jeshi la uvamizi,
Yaani jeshi la uvamizi mnaenda kuivamia Ndola.
tunakwenda kuivamia Ndola, tunakwenda kumtoa roho kwa roho, mnyama aende zake hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Ni vita ya vilabu barani Afrika na hii ikihusisha Simba, Yanga pamoja na Singida Fountain Gate. Kuna muungano ambao tumeuona wa pamoja katika swala zima la kimataifa. Tumewasikiliza Yanga, tumewasikiliza Azam pia na wao wakionekana kuwaunga mkono wale wote ambao wanashiriki kimataifa. Hatujasikia kauli yenu kama Simba kwenye muungano huu na nyinyi mmo, yani kuisapoti Singida, kuisapoti Yanga linapokuja swala la kimataifa, na vita yenu itabaki tu hapa kwenye ligi ya ndani na mashindano ya ndani.
Kwanza kauli ya hivyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuwa Ikulu pale na mapata Kikwete alitoa jibu hilo la kwamba vita yetu ibaki ya ndani, lakini tunapokwenda kwenye michuano ya kimataifa ni vema tukawa kitu kimoja na tukaisimamisha bendera ya Tanzania mbele. Kwa hiyo watu wote tunatembea katika mtiririko huo, na kwa bahati mbaya tu Simba Sports Club jana, msemaji, nilikuwa nimetingwa na majukumu mengine ya kinchi, nikashindwa kuhudhuria mkutano ule wa kumpa baraka Last Born Singida Big Stars. Lakini yote kwa yote, na sisi tuko katika mtiririko huo huo, tunabariki kuona ya kwamba timu za Tanzania kwa pamoja zinapiga hatua, zinasonga mbele. Kuchekana kupo, mtu akiangusha pia wanamcheka, lakini lazima kwanza umsaidie kidogo, alafu mbele huko umwachie Mwenyezi Mungu.
Yanga wamewapa mbinu za vita Singida, nyinyi vipi? Simba mmewapa Lastiboni, mmempatia mbinu za kivita?
Hao wote ni wageni, hao wote ni wageni, ni watoto kwenye michuano hii ya Afrika. Kwa hiyo hakuna anayeweza kumpa mbinu za kivita mwenzi. Hao wote wanatakiwa wasikilize kutoka Simba Sports Club tunawaambia nini kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tutawaambia cha kufanya Singida, Azam, ndio hivyo, shughuli inaisha, inna lillahi. Kwa hiyo sisi ndio ambao tunawaambia watu nini cha kufanya, nini tunawaelekeza wapi wapite, vipi wacheze na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo hayo na utawaambia hapa kupitia Sports Arena ama mtawaambiaje? Kupitia Sports Arena nataka muambie.
Tutawaambia kwenye vikao vyetu vyote vya kiutendaji.
Vikao vya umoja wa klabu tushawaambia bana, moja mbili tatu, mkileta mkifanya hivi mtakuwa kama huyu, mkifanya hivi mtakuwa ni hivyo, yani tunawaambia yani sisi sio wachoyo wa maarifa, sisi tunawaambia tu watu. Kwa hiyo swala la kufanikiwa itategemea na uwezo wao wenyewe binafsi, lakini sisi lazima yani wanasema play our part, lazima tuheshimu wajibu wetu. Kama hapana baba.